Joshua Makondeko, bonge la baba.
Siku ya leo navunja madhabahu, kila madhabahu inaonena kinyume cha maisha yangu leo itavunjika kwa niaba yangu. Ile sauti iliyonenwa nyuma yangu
Kila sauti iliyonenwa nyuma yangu
iliyosema kwamba sitakaa niwe mtu,
iliyosema sitakani mtu,
hiyo sauti leo inanyamaza kwa niaba yangu.
hiyo sauti iliyo na nyamaza kwa niaba yangu,
Na yeyote aliyefanya makao njia panda
na yeyote aliyefanya makao hapa
au katika makaburi ya ukoo na familia, leo atadondoka kwa niaba yangu na uzao wangu.
au katika makaburi ya ukoo, leo atadondoka kwa niaba yangu na uzao wangu.
Ninapopindua hii madhabahu, biashara yangu ipinduliwe kutoka kuzimu.
Napopindua hii madhabahu, biashara yangu ipinduliwe.
Kungekuwa na kanyaga chini unaongea, ningekuelewa kwa rahisi haraka.
Yes,
Sema biashara yangu ipinduliwe kutoka kuzimu, ndoa yangu itoke kwenye mikono ya adui zangu.
ndoa yangu itoke na mikono ya maadui zangu.
Kila madhabahu iliyobeba hatima yangu
Kila madhabahu iliyobeba hatima yangu
leo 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 pasuka katika jina la Yesu.
leo pasuka.
Piga makofi, anza kuomba katika jina la Yesu.
Yakata parakate elika parantos kopalata. Kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu iliyowekwa kinyume na maisha yangu, kila madhabahu iliyowekwa kinyume na ndoa yangu inangojea nini? Pasuka!
Naona baraka zinafunguliwa kwa ajili yako. Kama kuna mtu akuomba, kuna Mungu akujibu. Omba katika jina la Yesu.
Kila madhabahu leo inaachia, leo inapasuka.
In the name of Jesus. Kanyaga chini, sema altar for altar. Nisomee Mwanzo 12 mstari wa 8 na Mwanzo 13 3 mpaka 4. Soma kwa haraka.
Mwanzo 12 mstari wa 8.
Aha.
Nasoma. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki.
Inua mguu mmoja, piga hatua tatu, sema natoka kwenye nyumba ya mama yangu.
Natoka kwenye nyumba yangu,
Ongea tena kwa sauti tena, natoka kwenye madhabahu za ukoo, naenda mpaka kwenye mlima wa baraka yangu.
natoka kwenye madhabahu za ukoo, naenda kwenye mlima baraka zangu
Nyosha mkono wako, sema kupitia madhabahu ya Mungu.
kupitia madhabahu ya Mungu.
Kamata kichwa, sema fire.
Fire!
Simama hapo hapo, rudia tena haraka.
Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Bethel,
Akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki ya Betheli,
akaipiga hema yake.
akaweka makao yake.
Alikuwa na Betheli upande wa magharibi
Alikuwa na Betheli amewacha upande wa magharibi, naam, hai upande wa mashariki.
na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko.
Kanyaga chini, sema madhabahu kwa madhabahu.
Madhabahu kwa madhabahu,
Piga kelele, sema najenga madhabahu.
najenga madhabahu.
Inua mkono wako juu, sema mwezi wa 9 mpaka Disemba nitapiga kambi ya biashara, nitapiga kambi ya ndoa, nitapiga kambi ya afya.
Mwezi wa 9 Disemba nitapiga kambi ya biashara, kambi ya ndoa, kambi ya afya.
Omba katika jina la Yesu.
Ashadadadadakwata. Mwezi wa 9 Disemba
In the name of Jesus. Soma 13 4 mpaka 5.
13:4 mpaka 5.
Hiyo hiyo Mwanzo, soma.
Napo ndipo palikuwa na madhabahu aliyoyafanya hapo kwanza,
Na hapo ndipo palikuwepo na madhabahu ambayo ilifanyika kwa babu yake Ibrahimu hapo kwanza,
naye Abrahamu akaliita jina la Bwana hapo.
naye akaliitia jina la Mungu. Inua mkono wako juu, sema nimekuja kuliitia jina la Mungu.
nimekuja kulita jina la Mungu.
Haleluya, watoto wa baba.
Na Lutu aliyekuwa amesafiri pamoja na Abrahamu,
Na Lutu alikuwa amesafiri pamoja na Abrahamu.
yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo.
Yeye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo. Siku ya leo Mungu amenituma niweze kuikomboa hatima yako, na Mungu amenituma niweze kukuondoa katika madhabahu za babako na mama yako.
Yes sir. Yes sir.
Kokote ambako walisimama wakafanya ibada na wakasema kwamba ukoo wala familia haiwezi kainuka, wewe unakwenda kuinuka kuanzia leo katika jina la Yesu.
Yes sir. Yes sir.
Kama ningekuwa naongea na mtu mmoja niweze kutabiri. Baba amenipaka mafuta juu ya kichwa changu, ameniambia kule ambako mababu walifanya ibada zao, leo unatoka huko katika jina la Yesu.
My Father. Yes sir.
Usiku wa manane wanaitia jina lako, wanasema utakaa uolewe.
Jesus.
Leo unatoka unaingia kwenye ndoa. Leo unatoka unaingia kwenye biashara. Leo unatoka unaingia kwenye afya yako.
Watu wangekuwa nashangilia nianze kutabiri. Oh.
Prophesy.
Can I prophesy to somebody?
Prophesy.
Watoto wa baba, nimekuja na mafuta juu ya kichwa changu.
Yes, sir.
Naitwa the sniper one flash ya radio. Yeyote aliyetengeneza kifo chako leo atakufa kwa niaba yako.
Yes, sir.
Yeyote aliyesema hutainuka, nasema nenda ukainuke kama Isaka, nenda ukainuke kama Ibrahimu. Akafika Betheli, akaweka kambi. Utafika Kariakoo, utaweka duka. Utafika Posta, utaweka kampuni. Utafika Kijitonyama, utaweka biashara.
You are preaching to me, sir.
Kaa kidogo kwenye kiti chako.
Yes, sir.
Nimeleta kambi ya afya yako.
My Father.
Yeyote aliyekaa kuweka kikao kinyume chako leo atakufa kwa niaba yako.
Yes, sir.
Watoto wa baba na watabiria pesa, watoto wa baba na watabiria afya.
Prophesy. Prophesy.
Naitwa the sniper one flash radio.
Prophesy.
Baba amenipaka mafuta, macho yangu yamefunguliwa, nimechukuliwa katika ulimwengu wa kiroho.
Bro.
Naona magonjwa yanakimbia, naona kansa inaondoka, nabomoa kila madhabahu, nabomoa kila laana.
Now. Bomoka.
Kanyaga chini, sema altar for altar.
Altar.
Watoto wa baba, rudi kwenye kitu, kae kidogo.
Yes, Daddy.
Am I talking to somebody?
You are talking, sir.
Rusha mguu mmoja, sema fire.
Fire.
Kamata kiuno, sema fire.
Fire.
Watoto wa Nabii Sniper, ngoja nikwambie, hakuna safari ya mafanikio bila madhabahu ya Mungu, na hakuna safari ya magonjwa kushindwa bila madhabahu ya mabibi.
Yes, Daddy. Oh, yes.
Leo nimeleta madhabahu ya Mungu.
Yes, sir.
Safiri uende ukaendeshe gari yako, watu wanashangilia kama wanaroga. Safiri uende kwenye afya yako, safiri uende kwenye kazi yako, safiri uende kwenye uchumi wako, safiri uende ukashinde.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Amen. Altar for altar.
Sema fire.
Fire.
Kaa kidogo, am I talking to somebody?
Yes, sir.
Ibrahimu aliyekuwa mganga wa kienyeji akamjua Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Yes, sir. Oh, yes.
Wewe uliyekuwa mgonjwa unamjua Mungu aliyekuwa bibi. Babu yako alikuwa ni mganga wa kienyeji. Wewe watoto wako watakuwa wachungaji. Watu wanashangilia kama wanatambika. Natamka watoto wako watakuwa wafanyabiashara. Natamka watoto wako watakuwa wenye ndoa.
Yes, sir.
Aliyekuwa na kansa anaondoa kansa kwa jina la Yesu Kristo. Aliyekuwa na magonjwa anaondoa magonjwa. Aliyekuwa na mikosi anaondoa mikosi. Aliyekuwa na laana anaondoa laana. Aliyeruka juu apokee mara saba.
Amen. Your name is Joshua Makondeko, the sniper one.
Oh yes sir. Yeah.
Russia ready.
Yes sir.
My father.
Prophesy.
Macho.
Am I talking to somebody?
Yes, sir.
Yeyote aliyekukanyaga na mkanyaga, walisimama kwenye madhabahu zao wakasema hutaenda.
Oh.
Leo nimesimama kwenye madhabahu, nasema unaondoka kwenye laana, nasema unaondoka kwenye magonjwa.
Jesus.
Altar for altar, altar for altar, altar for altar.
Altar for altar for altar. Altar for altar. Hey, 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 hey. Macho yako yamefunguka.
Yamefunguka.
Roho wa Bwana yuko juu yako.
Yuko juu yako.
Prophesy.
Prophesy.
Am I talking to a billionaire?
Yes, sir.
Am I talking to a eagles?
Oh, yes.
Naongea na matai jioni ya leo. Haijalishi wamekaa vikao kiasi gani, ile madhabahu ambayo babu yako alitumia kufunga familia, leo natuma moto inateketea.
Jesus. Hey. Moto.
Watu wanashangilia kama wanatambika. Ile madhabahu ambayo bibi zako alitumia, leo natuma moto iteketee.
Moto. Moto.
Ile madhabahu ya umaskini, tuma fire, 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 fire.
Moto. Fire. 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 Fire.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes, sir.
Kaa kidogo nisikilize.
Yes, sir.
Yawezekana umechelewa kama Ibrahimu, umechelewa kama mzee Tera.
Yes, sir. Yes, sir.
I don't care.
I don't care.
Kilichokuchelewesha ni madhabahu za nyumba ya mama yako.
Yes, sir. Yes, sir.
Leo ninapokuingiza kwenye madhabahu mpya, naitwa the sniper one flash radio.
Hey, hey, hey.
Naona target yako haitapotea.
Amen.
Yeyote aliyeshangilia apokee kwenda kwenye hatima yake kwa haraka.
Hey. Amen.
Rusha mguu mmoja, sema fire.
Fire.
Piga kama Feitoto, sema fire.
Fire.
Funga kama Mayele, sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
Prophesy.
Rudi kwenye kitu kai kidogo.
Prophesy.
Aliyeandikiwa magonjwa kwa mafuta ya kichwa changu nafuta magonjwa.
Amen.
Watu wanashangilia kama wanatambika. Aliandikiwa laana, nafuta laana zako.
Amen.
Wao wangeshangilia kwa sauti, wale wapokee kwa haraka.
Amen.
Can I talk to somebody in the house?
Prophesy.
Naongea na kansa yako haitakaa tena.
Amen.
Naongea na ukimwi wako hautakula damu yako tena.
Amen.
Naongea na kisukari chako kirudi kwa aliyetengeneza.
Amen.
Aliyeshangilia uchawi wakamate na watoto wao. Kamata kiuno, ruka juu, sema fire.
Fire.
Kaa kidogo, am I talking to somebody?
Yes, sir.
Watoto na Bisepa, hautakuwa maskini kama babu zako.
Yes, sir.
Mwezi wa 9 mpaka Disemba utamaliza kwa ushuhuda. Watu wanashangilia kama wanatambika, unajua.
Fire.
Naona unamaliza kwa biashara. Utamaliza mwaka huu kwa ushuhuda. Utamaliza kwa miujiza wako. Utamaliza ukiwa kwenye shela. Waliosema utavaa shela na wavisha sanda kabla yako.
Amen. Amen. Amen.
Kanyaga chini, sema altar for altar.
Altar for altar.
Kamata kiuno, sema fire.
Fire.
Kaa kidogo, am I talking to somebody?
Prophesy.
Nisikilize.
Prophesy.
Madhabahu ndio peke yake inaweza kukusafirisha.
Madhabahu.
Ibrahimu alisafiri kwa nguvu ya madhabahu ya Mungu.
Madhabahu.
Mpaka Makondeko nimetokea.
Madhabahu.
Watoto wako watasafirishwa na madhabahu hii. Walioshangilia ndoa yako isafirishwe na madhabahu hii.
Amen.
Walioshangilia afya yako isafirishwe na madhabahu hii. Waliosema amina waende wakae mabilionea.
Si waliloga wameka na si tumeka, waliloga kimbelembele na si leo kimbelembele.